Bana, hii ni 2024 na tunazungumza siku zote. Hii ni Mawengi TV, tunakuwa tunazungumza habari za michezo, na hapa nipo moja kati ya kijiwe ambapo hapa ndipo huwa kuna wadau wakubwa sana ambao wanazungumza michezo, lakini pembeni yangu ninaye shabiki wa Yanga maarufu sana ambaye yeye atakuja kugusia kidogo kuhusiana na kile ambacho kinafanywa na timu yake kwenye michuano yote ambayo inashiriki. Sasa hivi tunazungumza, wananchi wako kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, lakini kama ambavyo tunajua jana walikuwa na kipute kizito dhidi ya Namungo, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Kipi kipo nyuma ya Yanga kwenye mafanikio? Sio Aucho anakosekana, sio Pacome anayepata nafasi anafanya makubwa. Mzee wangu, kwanza mambo yanasemaje?
Asema mambo safi, habari za majukumu.
Bana fresh kabisa. Mambo vizuri. Bana, kwanza ubingwa vipi, dalili za ubingwa?
Ubingwa upi? Wa klabu bingwa, ubingwa wa ligi NBC?
NBC Premier League utetezi.
NBC tayari ya kwetu.
Ya kwenu.
NBC saa hizi haina mbambamba. Yaani saa hizi NBC haina kusema kwamba kuna mtu atatusumbua. Sababu tuliokuwa tunatarajia kusema kwamba watatufuata sana, tumeumana, lakini tumeona matokeo yao saa hizi sio mazuri. Wameshapoteza game na tunatarajia wapoteze game zingine ili Yanga watu waendelee kula bata, watu waendelee kupata afya nzuri. Sababu Yanga inaposhinda raia wake, mashabiki wake wanapata afya nzuri, wanaendelea kupata burudani kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Huwa tunawaambia toka awali Yanga ni timu pana, Yanga ni timu kubwa, Yanga ina uwezo, haijalishi wa kitimu, haijalishi wa mchezaji mmoja mmoja. Hili ndio tunawadhihirishia sasa hivi kwamba hata inapofanya Yanga kwenye michezo yake hatutegemei mchezaji mmoja, tuna takriban wachezaji wa timu nzima. Japo golikipa tunampa nafasi yake kwa sababu anakuwa yuko golini, lakini hata ingekuwa na nafasi aweza kuwa anatoka anaenda, hata yeye pia angekuwa ni mfungaji.
Watu wengi wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji Yanga wakikosekana, kwa mfano mchezo wa jana kwamba watu walikuwa na pressure sana mashabiki wa Yanga kwamba amekosekana Aucho, amekosekana Pacome, amekosekana nani Diarra, kwamba mnaweza mkapoteza kule bana, lakini nikawa ni tofauti. Pengine kitu gani ambacho kinampa Nabi na Yanga yake kuwa na performance inaendelea kuimarika? Gamondi.
Gamondi, yeah. Yaani kifupi ni hivi, Yanga wao inapaswa waichukulie ni kama timu kubwa au ni timu kubwa, kwa sababu Yanga hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Tunapozungumza Yanga tunaangalia kwanza kombaini ya wachezaji waliopo, lakini pia tukitoa mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji pale ana uwezo wake. Kukosekana Aucho, sijui Diarra, sijui Pacome, yani bado Yanga ina mfumo mkubwa na bado ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hata ile kipindi cha kwanza watu waliona kashikashi za Yanga, japo alikosa kosa magoli, lakini Yanga msimamo wake ni kumfunga mtu, haijalishi atakuwaje, kajaje, kajipangaje. Yani Yanga lazima ifanye maamuzi yake. Sasa isipokuwa Yanga watu wanashindwa kuielewa. Yanga wasitaki kufananisha na hizi timu zingine.
Timu zipi?
Yaani kuanzia tuchukulie kuanzia Simba, Azam, sijui Namungo, sijui Singida, sijui yani timu zote. Wasitaki kufananisha na Yanga. Yanga imejiwekeza. Yanga haina ujanja ujanja. Kwa hiyo tunapozungumzia Yanga, mtu anataka kufananisha Yanga na mtu tukapata goli 6 kwenye bahati nasibu, ni vitu viwili tofauti. Unajua kuna goli za bahati nasibu.
Zile goli zile ulivyokuwa zile goli za kwao kabisa au za namna zile?
Yaani zile goli tuseme tuwape za kwao, tuseme za namna, yani vyote inawezekana. Yaani kwa wao inawezekana. Kwa sababu tunaangalia, mimi siku ya game hiyo kuna washabiki wa Simba niliwaambia, ili mimi nikubali Simba au nione Simba imerudi katika ubora wake ule wa kina Miquissone na Chama miaka hiyo, ilipaswa game 3 mbele wafanye vizuri. Yaani wafanye matokeo kwamba mtu kapigwa 3, mtu kapigwa 2 bila, mtu kapigwa 4. Ningesema Simba imerudi, lakini wao wanashangilia harusi ya siku moja. Mtu anaenda kushona shela ya milioni 1. Kumbe ajui harusi inawezekana ya siku moja, wiki moja harusi mtu ataachika au ndoa itakufa kabisa. Wao waangalie hilo. Nikawaambia tuone Simba ndo ile Simba ndo bora, ndo Simba kubwa wanayosema, ndo Simba yenye uzoefu. Inatakiwa ikitoka kwenye hizi goli 6, inapoanza season yake kuendelea, iendelee na matokeo kwamba kama anayoyafanya saizi Yanga. Yanga leo hii katoka kwenye goli 4, anashuka chini kwenye goli 3. Akishuka akasema sasa kashuka tena kwenye goli 2, lakini akijichanganya mtu anarudi kwenye 5. Ndo Yanga tunayoisema sisi. Ndo Yanga ambayo tunaona sasa Yanga iko vile vile. Lakini ndugu zetu leo hii yenyewe tunavyozungumza, labda yule mtoto wao awaamue tuseme tusiwazalilishe.
Yaani mtoto wao yupo Costo.
Costo. Yani aseme tu kwamba tusimzalilishe baba. Lakini Costo akikaza na leo wanaungua.
Unaona itakwenda kutokea kwamba simzalilishe baba?
Yani akisema kwamba asimzalilishe baba ndio leo wameshinda goli kamoja.
Biashara imeisha. Lakini Coastal akisema acheze mpira, anaenda kufa tena Simba. Anaenda kufia pale.
Bwana, hebu tuguse Yanga. Yanga na Mudathir Yahya ni kama moto umewaka. Hivi Mudathir kitu gani unamzungumziaje kwanza Mudathiri?
Yanga ina mambo matatu makubwa. Unapomzungumzia Aziz Ki, ana kipindi chake. Atakitumia kile kipindi, mtamwona huyu ndo Azizi. Akipumzika Azizi utamtafuta Maxi. Maxi atatumia kile kipindi. Akipumzika Maxi utamwona Pacome.
Sasa hivi ni Mudathiri.
Leo hii tutamwona Mudathir kila game. Yeye ndo anaanza kutikisa nyavu. Na akitikisa nyavu Mudathir kama vile sasa ndo kasogeza goli zingine. Nadhani unaona. Yani usipopata mbili tatu na maana lazima ukutane nazo za kutosha.
Huyu Mudathir naye tutakuja kumuona atakuwa mfungaji bora.
Mudathir wasipofumba macho na kufumbua, wasipokuwa makini, ina maana hapa katikati Mudathir haya hii msimu unaisha, ataonekana na magoli juu kuliko mchezaji yoyote anamfikiria. Hata leo hii tunamzungumzia Faisal. Huyo Faisal atakaa tu kwa Mudathir kwa sababu Mudathir saa hizi ndio kipindi chake, ndio muda wake. Kwa hiyo atayafanya yanayowezekana. Kwa hiyo inawezekana akaja kuonekana mfungaji bora katika msimu huu.
Kwa pointi ambazo zipo na namna ambavyo Yanga inacheza na namna ambavyo mpinzani wenu yupo saizi, unaona bado ana nafasi ya kufukuzia au ndo tayari mko mmeshaachana naye?
Kiuhalisia kama wao wenyewe ni timamu, kama wao wenyewe wana akili, ina maana biashara yao kwa sasa ndio imefikia mwisho.
Nimesha ubingwa kabisa.
Kiuhalisia tu wanatakiwa tukusanyie sisi zile vikombe vyetu na nini watukabidhi. Wasubiri msimu ujao kwa sababu wao wanajipangaga kwa kusema ngoja tusubiri msimu ujao.
Sisi bado hamjacheza naye hapa katikati.
Sasa kuna kitu ambacho atatuletea sisi ambacho hatukijui kwake. Hakuna kitu ambacho atakuja kutudanganya kwamba Simba hii eti ikabadilika kumfunga Yanga.
Katikati mna kiunzi, kuna kiunzi cha Azam hapa, kuna kiunzi cha kwake.
Tayari huyo hali ni sawa sana maji yanatoka mlimani anateremka kwenda bondeni. Kama tunaangalia game tatu Azam anakanyaga kanyaga. Anakuja mara atoe sare, ndio kama kuchomoa kwa Coastal. Kwa hiyo sio Azam ile.
Sio nanilia.
Sio Azam ile ambayo tunasema kwamba ingesumbua sumbua.
Hao ndio ameshaanza kuibomoa na mchukua na mwamba kule.
Yule mwamba watamchukua ndugu zetu kwa sababu hawana mtu pale kusema wasaidie. Tofauti na Yanga. Sisi Yanga mpaka beki anatoka kwenda kutoa assist, anatoka kwenda kufunga. Kama unavyomuona jana yao yao. Alipita pale kama kibelenge, watu wanajua, akajua labda huyu mtu anatangulia tu aende akatoke nje na mpira. Lakini alivyopita mpira ukapigwa, akutana nao assist hii hapa Aziz Ki.
Kwa mnyia hamna shida na Dube yani.
Sisi hatuna shida na Dube. Yaani sisi tukiangalia sana sana. Yaani baadaye ndio tutakuja kuwa na shida na mtu mmoja tu.
Yupo.
Hatutaki kumsema haraka haraka, watalia, wapinzani wataanza kulia. Kwa hali walionayo, wataanza kulialia.
Kosa nyie na maana Mudathir anatosha sio?
Sisi biashara yetu pale tumekamilisha. Tumekamilisha. Tunataka tumalize huu msimu. Huu msimu unapoisha ndio kuna mtu mmoja tutakuja kuambia baadaye kwamba ni nani, ambapo msimu tunaoanza ina maana yule mtu atakuwepo pale.